Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hivi Diamond Platnumz ni jini au binadamu? Ebane, kafanya show huko nchini Burundi, kiingilio ni dola 350 sawa na shilingi za Kitanzania zaidi ya 800,000, zaidi ya 800,000, narudia tena, zaidi ya 800,000, na watu walijaa kama umeingia kwa bukubuku vile. Du.
Naam, ebane, ni siku nyingine tena, muda mwingine tena, wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena, tena na tena na tena na tena, tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba behind the MIC I mean Mark, as normal as usual Mr. MIDDL3DD3 Middlesimba niko nea. So mwambie rafiki yako, mwambie rafiki yake kwa Middlesimba muda huu yuko nea, asipitwe na kile ambacho kinaenda ku happen this time. Ebane, unajua kuna watu waga wanakatabia kale kakuwachukia binadamu wenzao. Kuna wengine unajikuta tu anakuchukia bila hata kosa lolote ile, yani hujamkosea ila automatically anajikuta tu anakuchukia. Ni katabia au sijui niseme ni kapepo wakako ndani ya vichwa vya watu. Sasa kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao unamchukia nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, ndugu yangu sikushauri kabisa, au ushauri wangu wa bure. Kuna dada mmoja waga anatangaza tangazo fulani hivi kwamba anauza zile kamba laini za kujinyongea, ni original na zichubui kabisa. Sasa utajikuta unaenda kununua zile kamba then unajitundika, mimi unajinyonga, alafu unakufa kwa sababu tu ya kumchukia mtu. So sikushauri ndugu yangu umchukie nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, cause mambo ambayo kiukweli anayafanya kila siku yatakufanya ujinyonge, ujinyonge bure kabisa, wakati bado mtoto mdogo unategemewa na mamako, babako, familia yako, ndugu zako. Kwa nini unamchukia mtu? Ebane, nguli huyo muziki wa Bongo Flava umwaka design fulani kama ameamua hivi baada ya kutease ngoma yake mpya ambayo ataiachia hivi karibuni, ngoma fulani ya kizungu sana. Nilikwambia before kwamba tafuta kamusi au kama una simu ambayo kidogo ina support kudownload kamusi ya Kiingereza sio ya Kiswahili. Unaweza kadhania kudownload kamusi ya Kiswahili wakati ngoma ni ya Kiingereza. Cause maneno yote mule ndani yameimbwa kwa Kiingereza. So jiandae kabisa na kamusi ili hiyo ngoma ikitoka tu uweze kuinyaka na kuielewa kwa haraka zaidi. Sasa huyu jamaa anaendelea kufanya mabalaa ya show. Juzi kati hapa alikuwa kwenye tamasha la One Africa Music Festival kule New York, then ametoka kule straight mpaka nchini Burundi. Amefanya show siku ya juzi. Amefanya show pale Burundi siku ya juzi, ilikuwa ni VIP concert, yani watu ambao walikuwa wanaingia mule kidogo ni watu wenye wasfa. Cause kiingilio nikikutajia hapa unaweza kukimbia ndugu yangu, na watu walioingia ni wengi kupita maelezo. Alifanya pale Zion Beach, ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2019, ilikuwa ni VIP concert as I told you. Kiingilio ilikuwa ni dola za Kimarekani 350. Narudia tena, dola za Kimarekani 350 sawa na 800,000 na kitu hivi za Kitanzania. Unaweza kuziconvert kwa nchi ambayo unapatikana, utaona ni shingapi. Dola 350 za Kimarekani sawa na 800,000 na ushe hivi za Kitanzania. Ebane, just assume kiingilio cha show ilikuwa ni 800,000. Just ikaitwa VIP concert. Kiingilio cha show ni 800,000. Pepelea tu kama 200,000 vifike milioni. So kiingilio ni kama milioni tu tuseme. Ebane, nani alishawahi kufanya show kama hiyo? Hakuna. That's why nikakwambia before kwamba ukimchukia ujamaa kwa mambo makubwa ambayo anayafanya, basi utajikuta unajinyonga. Na kuna dada yule, as I told you, ametangaza kabisa tangazo lake kwamba yeye anauza kamba laini za kujinyongea. So unaweza ukajikuta unaenda kule kununua zile kamba ujitundike, kisa tu umemchukia Diamond Platnumz na mambo makubwa ambayo anayafanya. Unajikuta unaendelea kuumia. Sasa utaanza kuwaza kwa nini endelee kuumia wakati kamba laini za kujinyongea zipo. So usifanye maamuzi magumu ndugu yangu, tupendane, tuwasupport wasanii wetu wote, ni wasanii wetu. Msanii akifanya jambo jema au jambo zuri ni vyema tukampongeza. So siku ya juzi Diamond Platnumz alifanya tukio hilo kule nchini Burundi. Kiingilio ilikuwa ni dola za Kimarekani 350. Sasa usiniulize watu wangapi waliingia, maana mtu akisikia kiingilio 800,000 anaweza kafikiri wataingia watu wanne, watano, wanne, watano, sijui 10. Angalia watu walioingia. Hem, jione mwenyewe watu walioingia.
Huyo ndo Simba, nadhani umejionea watu walioingia. E bane, ye mwenyewe aliandika kupitia Instagram page yake na kusema kwamba my VIP show in Burundi last night. They said it was the first time to do 1 million more than $350 entrance show in Burundi. Ilikuwa mara ya kwanza kabisa kufanyika show kiingilio ikawa dola 350 za Kimarekani. Na unahisi nani amefanya hivyo? Ni Simba Diamond Platnumz. E bane, baada ya tarehe 16 kufanya tukio Burundi na kiingilio kuwa dola 350, tarehe 17 ambayo ni siku ya jana amefanya tukio nchini Rwanda. E bane, ujamaa mbona anapambana sana. Siku ya juzi alikuwa Burundi, tarehe 16, tarehe 17 amepiga show pale Kigali, Rwanda. Venue ilikuwa ni Amahoro Parking, Amahoro Parking nchini Rwanda. Kwa wale wenzangu ambao wanakaa huko nchini Rwanda, Wanyarwanda wenzangu, nadhani wanapajua vizuri pale Amahoro Parking. Kama ulikosa hiyo show ya nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, basi jua kabisa umekosa vingi. Ila kwa wale ambao hawakuwa nchini Rwanda au walikuwa Rwanda lakini walikuwa maeneo ya mbali, so wakashindwa kutokea kwenye show, usijali, Middle Simba yupo kwa ajili yenu. Na kuwekea hapa muda si mrefu baadhi ya vipande vya video vikimuonyesha Diamond Platnumz akifanya tukio hilo kubwa huko nchini Rwanda. Sasa kubwa zaidi ambalo lilitokea huko nchini Rwanda ni baada ya wadada kuwa wanamng'ang'ania Diamond Platnumz. Kuna wadada kama wawili watatu hivi walipanda stejini wakaanza kumkumbatia Diamond Platnumz huku wanalia, wanatoa machozi kabisa. Hii ni dhahiri kwamba nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, anapendwa kupita maelezo, sio tu hapa Afrika Mashariki, ni Afrika nzima kwa ujumla. Ujamani icon ne bane. Sitaki kuongea sana leo hii, naomba nikuache hapa mwanzo mwenga uitazame show ya Diamond Platnumz siku ya jana pale nchini Rwanda, Kigali. Venue ilikuwa ni stage ya Mahoro Parking. Kwa wale ambao wanakaa nchini Rwanda utakuwa unapafahamu vizuri as I told you. So nikuache hapo, tazame mwanzo mwenga, na nikukumbushe tu ametoka nchini Rwanda leo tarehe 18 atakuwa Moshi pale anafanya tukio lingine tena. Jamaa tunashindwa kumuelewa ni binadamu aina gani, apumziki. Juzi tarehe 16, tarehe 17, tarehe 18. Du, naomba nisiongee sana.
Anapoya snitchi akonesha akoneshwa wazee wa shombo kudandia sababu kuomba pia ukinipa hai eti magari vinavingia Acha, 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 acha. Kama nalicheza zangu wale wakuda wadaku, yani kindako dako. Ukutekeza kama mtoto, furaha furahia, napogeuka moto, machozi sawa. Wana pesa kama Dangote, pesa ijayo masikini, yaweza penda mtu yeyote. Penzi sio somo, kasome kwa kitabu. Penzi imefanya Harmonize kukupa jina lake. Penzi what? Nimeleta kwa wanangu vingiza, siku hizi sioni, inaishia pole kigiza, hivyo sokupenda achana naye.
Wazee wa shombo kudandia, sababu kuomba pia.
Ukinipa hai eti madai vinavimbia uzushi nuksi udadade mabwisi mikosi. Acha, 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 acha. Kama nalicheza zangu wale wakuda wadaku, yani kindako ndako. La, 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 la. One, two, three. Akata visenti sina, nimerudi aba nashindwa kulipa bima, nimeuza si eti mlima mzima tikitio kumbe umebaki jina, nitakia tatale wale shabiki zangu walonisifu kwa maneno matamu, romatu zangu ni mitusi tu kwa Instagramu, kimwana Instagram yeti naye anifahamu, hata Harmonize kimpigia ananifokea kama.
Naam, huyo alikuwa ni nguli wa muziki Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Bane, mimi naomba nisiongee sana. Langu jina ni Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba yangu jikabisa nsiozee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii mazee. Tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter wazee. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.